Habari ndugu jamaa na rafiki unaosikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Karibu katika chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi, kama upo Tanzania, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ya video za stori za mapenzi pamoja na ushauri wa tendo la ndoa wakati unapokuwa unashiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Leo kabla ya kuendelea na somo letu, nikukumbushe kwamba Daima Kiganjani inasaidia kwamba wewe una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au una tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba yule ambaye anawahi kukojoa au yule ambaye akisimamisha uume wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa, uume wake unakuwa mlegevu. Na pia kama unakosa hamu ya kufanya tendo la ndoa au unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, basi ni vyema zaidi kuitumia Daima Kiganjani Tea ambayo itaweza kusaidia kama una hayo matatizo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp na namba hiyo ili kujipatia hii Daima Kiganjani Tea. Leo nimekusaidia kwa nini wanaume wanapenda kufanya mapenzi kila wakati. Kuna sababu ambazo zinapelekea wanaume kupenda kufanya tendo la ndoa kila wakati. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiliza kwa makini uweze kufahamu wewe mwanamke au wewe mwanaume sababu gani ambazo zinapelekea wanaume kuwa wanapenda kufanya tendo la ndoa kila wakati. Sababu ya kwanza ni kwamba mabadiliko ya mwili wenyewe. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba mabadiliko ya mwili ya mwanaume ni tofauti kabisa na mabadiliko ya mwili wa mwanamke. Na ifahamike kwamba kila asubuhi au mara nyingi kila asubuhi mwanaume uume huwa unakuwa umesimama. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea kuwa na hamu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo inapelekea mwanaume kuwa anapenda sana kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo mabadiliko ya mwili inapelekea mwanaume kuwa anatamani kufanya tendo la ndoa kila wakati. Hiyo ni sababu mojawapo ambayo nimezungumza kwamba mabadiliko ya mwili yanaweza kumfanya au yanaweza kushawishi zaidi mwanaume kuwa anatamani kufanya tendo la ndoa kila wakati. Na pia sababu nyingine ambayo inapelekea wanaume kutamani kufanya tendo la ndoa kila wakati ni tamaa binafsi. Tamaa binafsi ni kwamba mwanaume anaweza kumpenda binti fulani akampenda sana. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea akawa na mvua kihisia. Kwa hiyo njia ya kumvua kihisia inampelekea mwanaume kuwa na tamaa ya kutaka kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ya kufanya mwanaume kuwa anatamani kufanya tendo la ndoa kila wakati. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba tamaa binafsi pia inashirikisha au inashurutisha mwanaume kutamani kufanya tendo la ndoa kila wakati. Na pia sababu nyingine, kutazama filamu za ngono kila wakati. Unapokuwa unatazama filamu za ngono kila wakati, itapelekea mwanaume kuwa na hamu ya kufanya tendo la ndoa kila wakati. Ni sababu mojawapo pia ambayo inapelekea mwanaume kutamani kufanya tendo la ndoa kila wakati, kutokana na jinsi ambavyo anatazama filamu za ngono ambazo anakuwa anatazama mwanamke na mwanaume wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya awe na hamu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo kutokana na hiyo sababu, basi itapelekea mwanaume kuwa anatamani kufanya tendo la ndoa kila wakati. Na pia jambo lingine ambalo linapelekea mwanaume kupenda kufanya tendo la ndoa kila wakati ni kwamba marafiki wanaopenda kuzungumzia ngono. Ukiwa na wewe ni mwanaume alafu na marafiki ambao wanapenda sana kuzungumzia ngono kila wakati, hali hiyo inaweza kufanya mwanaume kupenda kufanya tendo la ndoa kila wakati kutokana na jinsi ambavyo marafiki zake au marafiki zako ulionao. Kwa hiyo kama una marafiki ambao wanapenda sana kuzungumzia tendo la ndoa au kuzungumzia kufanya tendo ngono kila wakati, hali hiyo itapelekea wewe mwanaume pia kuwa na sababu au kuwa na tamaa ya kuweza kufanya tendo la ndoa kila wakati. Hizo ndizo sababu kuu ambazo huwa zinapelekea kila mwanaume kuwa na tamani kufanya tendo la ndoa kila wakati. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo kwamba sababu ambazo zinapelekea wanaume kuwa na tamaa ya kufanya tendo la ndoa kila wakati, basi ni hizi sababu ambazo nimeziorodhesha au ambazo nimezungumza kwamba mabadiliko ya mwili wenyewe, tamaa binafsi, kutazama filamu za ngono kila wakati, marafiki wanaopenda kuzungumzia ngono. Hizo ndizo sababu kuu ambazo zinapelekea wanaume kutamani au kuwa na hamu ya kufanya tendo la ndoa kila wakati. Na pia ni vema nikukumbushe kwamba tumia Daima Kiganjani Tea ambayo itaweza kukusaidia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume.
Au kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kike, hii inamaanisha kwamba unawahi kufika kileleni na pia uume wako unasimama kwa ulegevu, na pia unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa au unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Unapotumia Daima Kileleni Tea itaweza kusaidia hayo matatizo ambayo utakuwa nayo. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole, na pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36 kama unahitaji kujua za za mapenzi au ushauri, na pia kama uko nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Bonyeza neno subscribe kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.